Mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Kakamega, ambapo gavana wa kaunti ya Kakamega FPA Fernandez Barasa ametishia kushtaki serikali kuu kwa kukiuka amri ya mahakama iwapo ubomozi unaoendelea katika mtaa wa kifahari wa Milimani mjini Kakamega hautasitishwa. Nampisha mwanahabari wetu wa maeneo hayo Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akizungumza alipozuru mtaa huo na kushuhudia jinsi eneo hilo limesalia mahame, nyumba za watu mashuhuri akiwemo mmiliki wa kampuni ya sukari ya West Kenya na jaji zilivyoangushwa, Gavana Barasa ametaja zoezi hilo linaloendeshwa na serikali ya kitaifa kama la kinyume na amri ya mahakama.
And of course, robbery is also taking place here. There is no way you can talk about demolitions by the national government. You are bringing robbers, guys with hoods. That is something that is inhuman, is unacceptable. And that is why as a county government, first we are going to be enjoined in any case filed by the private landowners here and property owners, so that we push for compensation. It is so inhuman, and for us, we want to be on record.
Kulingana na Gavana Barasa, ilifaa serikali ya kitaifa kushirikisha serikali za kaunti kwenye zoezi hilo, kwani kwa sasa mali hiyo iko chini ya serikali za ugatuzi.
There is no way you can just move in to this place at night without notice. The most interesting thing here and annoying thing is that demolitions zinafanywa without even having given people notice. I think there is a lot that we need to be told by the national government, and these properties belong to the defunct municipal council.
Waathiriwa wakishindwa kuzuia machozi yao kufuatia uchungu waliopitia, wakishangazwa ni jinsi gani nyumba za bei nafuu zitajengwa mita chache tu karibu na ikulu ndogo ya rais, na mbona shughuli hiyo kufanywa usiku wa manane ikiwa pamoja na maaskari na watu ambao wamejihami kwa panga na rungu.
Kwa nini walitutumia watu zaidi ya 40 on Friday night wakakuja kukatakata fence na maaskari, and everyone was in a hoodie na kila mtu alikuwa na panga. That was so traumatizing to my children. It is so sad.
The neighbors' houses have been demolished and that stand next to coming to mine. So it means all that I've done in Kakamega for 44 is going to drain. Kakamega is in Milimani. In planning, we have lost billions. Bwana Gavana, umechelewa kidogo. Hatulali. Ukisikia tu gari inakuja, you know they are coming to you.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.